Karibu Tuzo Online.
Ebana, mara tu baada ya klabu ya Simba kuachana na aliyekuwa kocha wao mkuu Pablo Franco Martin, unaambiwa jina ambalo linatajwa kuja kumrithi ni kutoka katika nchi ya Morocco, lakini yeye alikuwa akifundisha klabu ya APR ya Rwanda. Yeye anaitwa Mohamed Adil Erradi na sasa yupo nchini Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Ametua nchini kimya kimya kuhakikisha anakwenda kufanya makubaliano na klabu ya Simba kwa ajili ya msimu ujao. Lakini haya yote yamekuja mara tu baada ya klabu ya Simba kushindwa kufikia mafanikio makubwa walioyapata msimu uliopita, kwani msimu uliopita klabu ya Simba ilifanikiwa kubeba taji la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya 4 mfululizo, lakini pia ikachukua kombe la Azam Sports Federation Cup, bila kusahau kufika katika hatua ya robo fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mafanikio hayo waliyopata msimu uliopita, msimu huu imekuwa ni tofauti kabisa, na ndio maana wameona isiwe kesi kocha Pablo Franco waachane naye na wamlete huyu mpya ambaye atakwenda kukaa katika benchi la Simba Sports Club siku chache kutoka sasa. Inaelezwa kwamba kocha mkuu wa APR ya Rwanda Mohamed Adil Erradi ametua Dar es Salaam kimya kimya kwa ajili ya kufanya mazungumzo na mabosi wa klabu ya Simba Sports Club, huku akiwa ameomba ruhusa ya mapumziko katika klabu yake ya APR. Huko APR wanajua jamaa amekwenda mapumziko, lakini ukweli ni kwamba yupo katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kutaka kumalizana na Simba Sports Club, ambapo Simba imekuwa katika kipindi cha kufanya mabadiliko makubwa ndani ya timu hiyo kutokana na kutokuwa na matokeo mazuri, ikishindwa kutetea mataji yake yote ambayo imeyapata msimu uliopita, mfano Ngao ya Jamii, Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo msimu uliopita ilibeba ikiwa ni mara ya 4 mfululizo, lakini kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup wamevuliwa ubingwa kwa kufungwa goli 1-0 na Dar Young African siku chache zilizopita katika dimba la CCM Kirumba, huku msimu huu ikiambulia kombe la Mapinduzi tu, na msimu uliopita ilipiga hatua kubwa sana, kwani walifanikiwa kufika katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Hivyo basi Mohamed Adil Erradi huyu ndiye kocha na atakayemrithi kocha Pablo Franco ambaye yeye ametimuliwa na klabu ya Simba Sports Club kutokana na matokeo mabaya na mabovu na kushindwa kufikia makubaliano ya kimkataba ambayo alikubaliana mwanzoni mwa msimu anaposaini ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Lakini ujio wa kocha huyu unampa pia nafasi aliyekuwa kocha wa zamani wa klabu ya Simba Sports Club, kocha huyu wa viungo, kipenzi cha wanasimba, kipenzi cha wachezaji wa klabu ya Simba, anaitwa Adel Zrane. Ebana, kocha huyu kwanza alikuwa na vibe kama lote pale Simba inaposhinda, lakini pia pale Simba atakapofungwa alikuwa wa kwanza kuwatia moyo wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba kwamba mambo bado. Hatimaye akaifikisha klabu ya Simba katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika, wakachukua Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia wakachukua kombe la Azam Sports Federation Cup. Unaambiwa naye pia yuko mbioni kurejea katika klabu ya Simba kama kocha wa viungo, kwani kocha huyu wa viungo ambaye alikuwa akiinoa klabu ya Simba msimu huu amefungashiwa vilago pamoja na kocha Pablo Franco.